Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kwa hiyo Zelensky anasema kuwa kujiondoa kwenye mstari huu kutamaanisha kuwa tutamruhusu Urusi aje akae pale tunapojiondoa. Kwa hiyo kama vikosi vya Urusi vitakuja kukaa kwenye maeneo tunayojiondoa, anasema tuko hatarini kupoteza mkoa wa Dnipro, Kharkiv na Zaporizhia. Yani kuwa itafatia, kwa sababu huu mstari ambao vikosi vya Ukraine vimekaa ni mstari ambao una connect kati ya mji wa Kharkiv ambao mji wa pili kwa ukubwa kwa Ukraine baada ya mji wa Kiev unaofuata ni Kharkiv. Sasa anasema itakuwa tunaruhusu sasa kupoteza mji wa Kharkiv, lakini tutakuwa tunapoteza eneo la Zaporizhia au tutakuwa tunapoteza mkoa wa Dnipro ambapo kuna mto mkubwa sana ule Dnipro. Anasema kuwa hatuwezi tukafanya hivyo. Anasema haya masuala ya kuondoa vikosi kwa Zelensky, anasema masuala ya kuondoa askari wetu na vikosi vyetu tuyajadili wakati tayari mazungumzo ya usitishaji, yani kuwa kwanza kuwe na usitishaji halafu tuje tujadili masuala ya kiusalama, jambo ambalo ukimsikiliza Putin alilikataa awali katika ile usitishaji wa siku 30 ambapo aliukubali kwa jumla, akaweka vifungu ndani kuwa sawa, lakini katika hili tunataka usitishaji wa jumla. Anasema kwa sababu usitishaji wa siku 30 unaenda kutoa nafuu kwa Ukraine. Haya ni madai ya Putin kuwa ukipumzika siku 30, huyu kwanza askari wake wamekata upepo, yani kuwa hawana pumzi. Sasa kama tunapumzika siku 30, watapata nafasi ya kupumzika, lakini watapata nafasi ya kujipanga vizuri kwenye mstari wa mbele, lakini watapata kutulia na kuingiza silaha vizuri za magharibi ili waweze kutulia waje watushambulie. Kwa hiyo hakuna kustop, tuendelee hivyo hivyo kabla mjakaa sawa na sisi tunakuja. Maanake tukiruhusu siku 30 zitakuja kutuumiza baadaye, kwa sababu kitu ambacho Putin anasema kuwa usiwaamini watawala wa magharibi, katika ile kauli ambayo huwa anaizungumza kuwa yako wapi mazungumzo ya Ankara, amebaki akizungumza hilo licha ya kuwa magharibi wamekuwa wakilikanusha kabisa hapakuwa na mazungumzo ya Ankara. Lakini Putin alizungumza mara kadhaa, japo kuwa sio mzungumzaji sana, lakini ameshalieleza hili swala kuwa mazungumzo yote ya kuhusu Urusi na Ukraine tuliyazungumza tukiwa Ankara, Uturuki, ambapo Zelensky alishakubaliana na kila kitu wakati huo. Wakati huo ndio ilikuwa mwanzo wa uvamizi, wakati vikosi vya Urusi vimeizunguka Kiev, kama mnakumbuka story ya Bucha. Sasa wakati huo walivyokubaliana Ankara na Urusi akakubali kuwa ataondoa vikosi vyake Kiev, ndio akaelekea mashariki. Putin anasema aliyemwambia Zelensky asikubali alikuwa ni Boris Johnson, wakati huo akiwa waziri mkuu wa Uingereza. Boris Johnson alimwambia Zelensky usikubali, yeye na Joe Biden wakamwambia tutakusaidia, endelea kupigana. Kwa hiyo ndio maana Putin anasema kuwa hatuwezi tukakubali makubaliano yoyote kwa sababu nyinyi tulishakaa kwenye makubaliano na hamkuweza kufanya hivyo. Lakini hivyo hivyo Zelensky anasema kuwa hatuwezi kukubaliana na makubaliano ya Putin kwa sababu Putin pia haaminiki kwenye makubaliano. Ukimkumbuka Zelensky wakati yuko kwenye ofisi ya Oval katika majibizano na JD Vance kuwa alisema kuwa unataka tuzungumze kuhusu diplomasia gani? Diplomasia ipi unayoizungumza wewe? Zelensky anasema kuwa mimi nimeingia madarakani tayari kuna mzozo wa mashariki mwa Ukraine. Nimeukuta mzozo, lakini mimi nimekaa kwenye meza mara kadhaa na Putin, tunazungumza kuhusu amani ya mashariki. Anasema makubaliano ya mwisho yaliyosainiwa mbele ya ushahidi wa Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, mwaka 2019 kuwa walikubali watajiondoa na kutoa usaidizi wao kwa vikosi wanavyovisaidia upande mashariki mwa Ukraine. Walikubali na wakasaini, lakini nini kilichotokea? 2022 walituvamia, wakavamia nchi yetu. Hayo sasa ni madai ya upande wa pili. Maanake ukitazama kwa jicho la tatu ni kuwa hakuna anayemwamini mwenzake kwenye mzozo huu. Sasa Urusi anataka Katika makubaliano ya awali tu kuanza kuwa Ukraine waondoe vikosi vyao. Lakini usisahau kuwa katika masharti ambayo tayari Urusi aliyaweka awali, anataka jeshi la Ukraine lipunguzwe ukubwa wake, idadi. Yaani kuwa anataka adhibiti. Yaani anachokitaka Urusi ndani ya Ukraine ndio kile anachokiomba Israeli ndani ya Wapalestina, kuwa hakuna jeshi. Hata kama nchi itajitangaza huru, ni nchi ambayo itakuwa haina jeshi. Yaani kuwa haitoweza kunidhuru, lakini mimi nabaki kuwa na nguvu. Yaani haya maigizo mpaka unashindwa kuyaelewa kuwa Urusi anataka Ukraine nguvu ya jeshi lake alipunguze. Unafahamu kitu kimoja ninachokuambia kuwa baada ya mzozo wa Urusi na Ukraine, moja ya vikosi au moja ya majeshi ambayo yatakuwa bora zaidi Ulaya itakuwa ni jeshi la Ukraine, kwa sababu limetumia miaka mitatu kwa kupokea zana nyingi za kijeshi na mafunzo mbalimbali ya kijeshi kutoka kwa washirika wa Magharibi. Kwa hiyo Ukraine inabaki kuwa ni moja ya majeshi ambayo kuwa yatakuwa ni makubwa kwa Ulaya. Kwa hiyo Urusi anasema kuwa sitaki jeshi la Ukraine liwe na ukubwa wowote, kwa hiyo tutalipunguza, lakini tutakata nguvu. Na katika makubaliano anachora mstari, katika makubaliano yale yale walichofanyiwa Misri na wengine katika makubaliano na Israel, kuwa tutachora mstari kuwa vikosi vya Ukraine haviwezi vikasogea eneo la mashariki. Hayo tutayaweka katika mkataba. Sasa ndio maana mara kadhaa nawaambia kuwa hakuna vita ngumu ambayo Trump ataisusa muda si mrefu isipokuwa vita ya Urusi na Ukraine. Ni muda mchache ujao Trump ataisusa hii vita, kwa sababu hatoweza kuimaliza, hatoweza. Yaani Putin anachomfanyia ni kumpumbaza kuwa tunakwenda kwenye makubaliano, lakini yote kwa yote kuwa Urusi hawawezi kuimaliza vita kwa mazungumzo haya, hali ya kuwa fursa iliyopo mbele yao ni bora na ni kubwa na ni nzuri. Hawawezi. Kinachofanyika kwenye mazungumzo ni kubuy time, kupoteza muda, lakini bado hawawezi wakaendana na hii vita. Amini maneno yangu ninakwambia, hata Urusi akifikia kwenda kwenye makubaliano, atakwenda kwenye makubaliano ambayo atayavunja mno vifungu vyake. Chukueni haya maneno yangu. Nimepitia pitia vyombo vya habari afu nikacheka. Nimekutana na kitu kimoja ambacho kikanichekesha. Kuna Netanyahu alitoa taarifa moja jioni jioni hivi, video moja kuanzia mchana hivi alitoa ile taarifa. Kama kawaida yake anazungumza na raia wa Irani. Anazungumza na raia wa Irani, anawaambia hivi: raia wa Irani waandamane, waingie mtaani kwa sababu waondoe utawala wao, kwa sababu sasa hivi Irani ina shida kubwa ya maji na nishati. Maji yamepungua, na hii taarifa ilitolewa na Irani kuanzia wiki jana, wiki juzi, kuwa kumekuwa na upungufu mkubwa wa maji safi. Unajua Irani ni katika nchi kama zile nchi za Gulf ambazo ni nchi zenye jangwa zaidi na miamba mingi, na kwa hiyo mara nyingi maji hapa, mara nyingi huwa maji ni unaweza ukatumia visima au wanatumia maji ya bahari kusafisha maji ya bahari. Nadhani hii kwenye nchi nyingi za Kiarabu ndio wanatumia maji ya bahari ambayo wanayachuja, wanasafisha, lakini haya sio clean water, ni maji ambayo kwa matumizi ya kawaida. Sasa Irani ilitangaza kuwa ina upungufu wa maji safi. Sasa Netanyahu anawaambia raia wa Iran, msikae majumbani, ni wakati sasa wa kwenda kuiondoa utawala, ingieni barabarani. Yaani yeye nyumbani kwake kuna maandamano ya kila siku, wanataka aondoke madarakani na kakomana madaraka. Sasa anawaambia wa nchi nyingine kuwa andamananeni kwa sababu tu ya upungufu wa maji. Je, kwako ambako hakuna usalama na watu wanashinda kwenye tunnel kule na hali iliyopo kule, nani anahitaji kumwambia mwenzake kuwa watu waingie barabarani au mitaani? Kwa hiyo nimekiona hii nikasema hii vituko vingine vya mtu ambaye bado unahisi mtu anatapatapa. Lakini Irani walitoa taarifa moja leo wakasema kuwa katika kipindi kile cha mzozo wao na Israeli 12 Days War, walikamata jumla ya watu 21,000 ambao walikuwa wakichunguzwa na kushukiwa kuwa baadhi yao walikuwa ni majasusi ambao wanahusika moja kwa moja na Israeli. Kama mnakumbuka tangazo la Irani la kuondoa raia wa Afghanistani ambao waliondolewa, raia wa Afghanistani walioondolewa wakiwa raia wengi wa Afghanistani ambao walirudishwa, lakini na baadhi ya raia ambao walikuwa wametoka Azerbaijan. Sasa Irani inasema ilikamata jumla ya watu 21,000, lakini si hilo tu, inasema kulikuwa kuna ongezeko la asilimia 41 ya kuripoti. Yani watu walikuwa manake waliambiwa raia wa kawaida, mtu unayemshuku humjui, una wasiwasi naye, toa taarifa. Kwa hiyo watu wakawa wakitoa taarifa huku na huku na huku. Kwa hiyo ilipelekea raia 21,000 kukamatwa na Kwa ajili ya Israeli. Lakini katika ripoti yao wamesema kuwa wamewanyonga watu saba. Watu saba kuanzia Juni wamenyongwa. Hao wanashukiwa wote kuwa walikuwa wakitoa usaidizi kwa Israeli kwa ushahidi ambao Irani iliupata. Kwa hiyo Irani inadai kuwanyonga majasusi saba waliokuwa wanalitumikia Mossad ndani ya Iran, lakini ilikamata zaidi ya watu 21,000 ambao wengi wameendelea kufuatiliwa, kujua na kuchunguzwa zaidi kama kweli walihusika na kusaidia Israeli katika kipindi cha mzozo wao.
Rahby Digital, haki na ukweli.